Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka kunena neno lako. Mimi siwezi Daddy, unajua mimi bila wewe ni kazi ya bure. Nataka ukanihekimishe, ukanipe your revelation Jehova, ndio niweze kunena kulingana na mapenzi yako. Mimi ni chombo tu, naomba uniteue tena, kwa sababu nataka utakazo wako, ndio niweze kunena kulingana na mapenzi yako. Na kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Mungu uliye wa ukweli na wewe hudanganyi. Neno lako linafungua watu na linaweka watu huru kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako. Nitumie kama chombo chako, nami nitanyenyekea na nitayafanya mapenzi yako, ndio jina lako litukuzwe. Na ni kwa heshima na kwa utukufu wako tumeomba na tumeamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo nataka kuongea juu why does hindrance come? Hallelujah. Roho ya hindrance na Kiswahili inaitwa nini? Roho ya kizuili, yani roho ya kukuzuilia usiende mbali. Na hii roho inakujanga hasa wakati inazuilia your spiritual growth. Hii roho haikujangi kupigana na kitu kingine. Kuna hindrance inakujanga kwa sababu ya dhambi, tuelewe hiyo. Hiyo it is automatically. If you are sinning against the word of God and yet you are proclaiming that you are saved, there are some hindrance come against you because it seems you are fighting with the word of God. When things come or when you are associated with a sin, that means you are partaker of being against of the word of God and you are antichrist. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuweze kuelewa hayo ya kwamba wakati unafanya dhambi, wewe ni mpinga Kristo na unajiita Mkristo. Whether ni kudanganya unadanganya, whether ni kupigana unapigana na mwingine, chochote unafanya na ni kinyume na neno la Bwana, you are antichrist. Hakuna tofauti na wale mashetani wanaabudu miungu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu hata wewe unaabudu miungu zingine which is against the law of God. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hello? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa nini kuna kuanga na vizuilizi katika maisha yetu? Nilikuwa naangalia hii wiki iliyopita, nilikuwa nimepanga vizuri sana na nikapanga the whole week nitaingia katika maombi, na nikajiandaa na nikajiambia this week nitaingia katika maombi vizuri sana, lakini little I did not know ya kwamba nitangojeka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukigojeka na dawa zinapelekana pamoja. Kuna mtu mmoja, watu walienda kwa mlima kule Nakuru, wakakuta mtu amekufa na alikuwa na madawa kwa bag. Tuache ujinga mwingine, maliza madawa alafu uende kwa fasting. Hii hindrance inazuilianga spiritual growth katika maisha yako, na hasa mambo ya kiroho. Unaweza panga unataka kufanya kitu fulani, unasikia ripoti imetoka kutoka nyumbani, anti yako aliaga na nikutayarisha, tunatayarisha madhi sasa, na ulikuwa umejiandaa vizuri, ni wakati wako wa kuomba na kufunga na tuelewane pamoja. Unajikuta kuliko sasa kuingia kufunga. By the way, huwezi funga pahali unaenda kuchanganya na watu. Sijui kama tunaelewana. Huwezi funga pahali unaenda kuingiana na watu.
Na kama unafunganga pahali unaenda kuingiana na watu, huo ni ujinga. Uanze kuambia watu mimi niko sawa, nimetosheka. Fasting ni kitu inafaa kuwa katika ufichoni sana.
Amen.
Unless wale watajua ni wale wako katika nyumba moja. Ama maybe yule anakukava. Kuna mtu ananiambianga nimeenda fasting na nimeenda kuomba, pastor, naomba uweze kunikava, because after kutoka fasting kuna attacks.
Amen.
Ngapi wanajua hivyo? Unapotoka kwa fasting kuna kuanga na demon nyingine inakuanga imekugoja. Watu wengi wanaonanga kuingia kwa fasting kama kawaida, lakini mimi siwezi kukuambia uingie fasting bila sababu, because fasting zingine zinakuanga hunger strike na unatoka bila chochote.
Amen.
Na kuna fasting zingine za ujinga, because wewe una fasting wakati uko na shida, lakini huwezi fast wakati Mungu amekutendea mema.
Amen.
Sasa hii obstacles zinakujanga kuzuilia wale wameamini na wale wameambatana na neno la Bwana. Mwimbaji mmoja kaiba akasema alikuwa anaenda kutoa wimbo, na wengi najua mnafahamu huo mwimbaji. Na huo mwimbaji alienda akakula mfupa, akawa hata sasa nafikiri yako, akanyongwa na ile mfupa ya samaki.
Ya samaki.
Na alikuwa anaenda zake, lakini mtu mwingine akamwambia twende tukakule nini? Samaki. Alikuwa anaenda kutoa wimbo, na unakuta demo anaenda kutoa wimbo, jambo ikawa kubwa zaidi. Akauliza, hizi vizuilizi ninapokupanga kutenda mema, kwa nini zinakuja katika maishani mwangu? Na kila mmoja najua ameanza kuona vizuilizi katika maishani mwake. Kila mmoja anaona kuna kizuilizi, ninapanga kufanya hii, unakuta kila kitu kimekuja. Nilikuwa nimepangia pesa zangu kufanya jambo ya aina hii, unasikia tena mtu amelala hospitali, kuliko kufanyia lile jambo tena tumeanza kulipa bili ya hospitali.
Amen.
Wewe unaanza kazi, unapofikiri kazi itaanza kuliko isimame, wakati imefika kusimama, unasikia kuna dada yako anataka kulipiwa shule. Zile vizuilizi zinasonga na zinaongezeka kuliko utimize ndoto yako. Hello?
Hello.
Nani ashaikuwa nazo? Mkono juu. Kumbe si wewe peke yako. Wewe unaenda unalipa school fees, unafikiri umemalizana nayo. Kumaliza school fees unasikia mtoto amegojeka. Ukifikiri umemaliza kila kitu, mtoto amegojeka. So unafikiri kila kitu iko sawa, ulikuwa umefanya shopping na kila kitu, unakuta tena kile unatafuta ni pesa za hospitali. Vizuilizi katika maishani mwako. Na leo nataka tuziombee na tuzivunja vunje.
Amen.
Wewe unafikiri umepata kazi, umesoma vizuri, umemaliza masomo vizuri, umesomesha watoto vizuri, kuliko wapate kazi. Ule mtoto kuliko kwenda kazi ya ile walisomea naenda mjengo. Ile kazi ulisomeshea mtoto hakusoma, hakuenda kwa hiyo kazi.
Lakini ameenda kazi zingine. Na aim ya ule mtoto alikuwa asome yale masomo, apate ile kazi, akusaidie ama asaidie familia yenu. Lakini kuliko akusaidie ama ajisaidie, hata yeye hazimtoshi. Maono yako inazikwa pale. Ni maono ngapi imezikwa ya maisha yetu? Uliza huyo mwingine, ni maono ngapi imezikwa ya maisha yako? Wewe ulikuwa umefikiria nimenunua gari sasa ni kujienjoy nayo, kuliko kununua na hujamaliza loan, ndio hiyo inagongewa kwa barabara. Kuliko kulipa loan sasa ni nini? Ni kutengeneza na kulipa mwenye umemgo. Hii yote haikujangi kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Inakujanga kwa mtu ambaye anamuelewa Mungu, na mtu anamtafutanga Mungu, na mtu anampenda Mungu. Ndio ikupinge kwenda mbali, ikuonyeshe wewe ni bure, na ikuonyeshe maisha ile uko nao, uzoee kukaa maisha ya kawaida, usikuwe na maono ndani yako. Shaisikia mtu amekutupa kineno na amekutupa ndio uondokee, ujione wewe ni bure, na ndio usisonge mbele na maisha, ndio kuonyesha hakuna pahali unae. Kuna mtu ushaiambiwa kitu kama hiyo? Hayo mambo inakujanga hata inatuzuilia tuombe. Kama ulikuwa kusoma neno, unauliza neno nasoma la nini? Na maisha nimewazoea. Maombi naomba ya nini? Na nimeomba mpaka wa leo sijaona jibu. Am I talking to somebody? Those are called obstacles hindering your life that you cannot continue. Unakuta mtoto alikuwa anasomesha na huyu mtoto ndio alikuwa hope katika family, kuliko akuwe hope ameanza kukunywa pombe. Those are obstacles I'm talking about. Right. Kwa sababu katika jamii kuna kioo cha mtoto mmoja, na huyu mtoto mmoja wanafungulia watu njia, na huyu mtu wanapigwa sana, na huyu mtu wanaonewa na mapepo sana. Na usipojielewa unaweza kuwa discouraged, unaweza chokeshwa na maisha, unaweza ona wewe ni bure, unaweza ona hakuna pahali unasonga, unaweza ona hata kazi nafanya ya nini, unaweza ona hii maisha sielewi. Na ndio naona mtu anachukua kamba anajinyonga kwa sababu hajielewi. Am I talking to somebody? Rudisheni mawazo yenu hapa. Na hii roho ni ya kukusukuma ndio uweze kuzikwa kabla ya masiku zako. Hii roho inakusukumanga ndio uzikwe kabla ya masiku zako.
Lakini hii roho inakusukuma ikuonyesha wewe ni mwanaume lakini ni bure, wewe ni mwanamke lakini wewe ni bure, wewe umesoma lakini wewe ni bure, na unajikosea heshima. Obstacles. Unaona nyinyi wote mmesomeshwa, mlikuwa mnakula vizuri, lakini unaona mmetawa, yani ni kama yani mmetawanyika. Hakuna mmoja kona mwingine, hakuna mwingine anasikizana na mwingine, hakuna mwingine anatakia mwingine mazuri. Obstacles. Hello. Wewe ukifikiri ndio tabarikiwa, Pastor Nyago ukuwe na kale kaprado na uende nako nyumbani, unakuta wengine waganga ndio wanatafutana usiku na mchana. Kuna mtu tumekuwa naye hii wiki na alikuwa anataka kwenda pahali na akaenda na akarudi. Tukamwambia wakati tulitafuta kifunguo ya gari na tukakosa, akatuambia pastor, usinipe gari kubwa, kwetu ni kubaya. Are you getting what I'm saying? Kwetu ni kubaya. Hata kama haipatikani, mimi nitatengeneza na nitajua vile itatengeneza na itapatikana. Kuna kwingine unafika nyumbani lakini unavaa matambara because hutaki kujulika. Ni ukweli. Unaenda, huwezi enda ukiwa smart. Hata kuna wengine ukikuta nyumbani mwenu mkiona mtu fulani ameingia, unakuta watu wameingia nyumbani, anamwambia sema siko. Wangapi washaisema hivyo? Kwa sababu inajulika. Ama unaenda mnakutana naye unasema Ngai Mungu nikave asinione, alipita katika njia njiani. Hata kuna mtu unaonaga akikuja kununua vitu kwako, unasema Ngai wewe unakagure kwako, huyu asinunue kwa duka ya. Are you getting what I'm saying? Hata kama hizi pesa nazitaka nimekataza huyu. Because unajua akileta pesa ni lazima aharibu ndio aharibu biashara yako. Na ndio naona tunamwambia toa fungu la 10. Wewe unaona ni utoto tu. Hatutoangi pesa fungu la 10 juu ya kitu ingine, juu utakaze pesa zako. Wewe ingine huelewi, lakini unafikiri kila kitu ni sawa. Wewe ukishika pesa hujui fahali zimetoka. Zingine zimezikwa kwa kaburi siku 3, alafu umeletewa. Wewe zikisambaa utajua hii ilikuwa imezikwa. Kuna zingine zinakuwa zimezikwa, lakini kwa sababu hujielewi, the moment zimekuja kwa madhabahu ndio zinakuwa nini? Zinakuwa cleansed. Am I talking to somebody?